Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nyosheni mapito yake Bwana.
Sala kwa mgeni rasmi na wazazi kwenye mahafali ya 19 ya watoto wanaohitimu elimu ya awali tarehe 3 Disemba 2022. Ndugu mgeni rasmi, Ndugu Gertrude Kihunwa, Mheshimiwa mkurugenzi wa shule Father Dennis, Mheshimiwa mkurugenzi msaidizi wa shule Father Amedeus, waheshimiwa kamati tendaji ya parokia, mwenyekiti wa bodi ya shule pamoja na wanakamati, mkuu wa shule ya msingi Sister Gema, wazazi na walezi wote, wafanyakazi wote wa shule ya awali na msingi ya Mtakatifu Antoni wa Padua, watoto wetu na kwa namna ya pekee sana wahitimu wetu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, haki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote ninapenda kukukaribisha sana katika mahafali haya ya watoto wetu wanaohitimu leo. Hakika leo ni siku ya furaha kwetu sote na kwa watoto wetu 65 wanaohitimu elimu yao ya awali katika shule hii ya Mtakatifu Antoni wa Padua ambayo inamilikiwa na parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, shule hii ya Mtakatifu Antoni wa Padua ilianzishwa mwaka 2004 kwa lengo la kuwasaidia watoto wote wakue kiakili, kimwili, kiroho, kimaadili bila kubagua dini, kabila au taifa. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha hayo yote na yanafanyika kwa upendo mkubwa tangu shule hii ilipoanzishwa hadi hivi sasa. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya awali ina jumla ya watoto 170 ambao kati yao wavulana ni 94 na wasichana ni 76. Kati ya watoto hao, watoto 65 wanahitimu leo, wavulana wakiwa 34 na wasichana wakiwa 31. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuinulia wazazi ambao wameiamini na kuipenda shule hii na kuwaleta watoto wao waje wapate elimu na malezi bora katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tulionayo, shule yetu inakabiliwa na changamoto na uhitaji wa water dispenser kwa ajili ya maji ya kunywa kwa watoto pindi wawapo darasani. Pia tuna uhitaji wa runinga kubwa, yaani flat screen, kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia darasani. Ndugu mgeni rasmi, tuna matumaini kuwa utashirikiana pamoja nasi katika kutatua changamoto hizi tulizonazo katika shule yetu ya awali ya Mtakatifu Antoni wa Padua ili tuweze kuboresha zaidi kiwango cha elimu na malezi kwa watoto wetu. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya uongozi mzima wa shule tunakushukuru sana kwa utayari wako kwa kufika kwenye mahafali haya ya watoto wetu Kwani tunatambua kuwa una majukumu mengi ambayo umeyaacha kwa ajili yetu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Antoni wa Padua ambaye ndiye msimamizi na mwombezi wa shule yetu, tunamwomba Mungu akufanikishe katika utume wako. Tunakuomba usisite kuja tena siku nyingine kututembelea uwapo na nafasi. Karibu sana. Asante sana na Mungu akubariki. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina. Asante, makofi yangu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristu. Mkuu wa shule, mkurugenzi wa shule Father Dennis, mwenyekiti kamati ya shule, wahitimu wetu wazuri, wazazi, watumishi wa shule ya awali na msingi wa St. Antony wa Padua, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Nashukuru kwa uongozi wa shule kuniomba kushiriki pamoja nanyi leo mchana kwa ajili ya kusherehekea kuhitimu watoto wetu wa shule ya awali masomo yao ya awali. Mimi naitwa Gertrude Mapunda Kihundrwa, ni mtumishi wa umma lakini nafanya kazi ubalozi wa Uingereza. Nasimamia elimu, maji, afya na hifadhi ya jamii. Kwa hiyo elimu ni eneo ambalo nalifahamu na ninafanyia kazi kwa muda mrefu sasa. Watoto wahitimu wetu wa leo, tumemaliza sehemu ya kwanza ya safari yetu ya elimu. January, you'll all be in grade 1. We are proud of you for the journey you've made, and we are proud that you really have demonstrated in front of us this morning confidence, bravery, and skills that you've learned while you were in 3 years of your schooling here at the St. Antony wa Padua Primary School. Clearly, the school has built strong foundations for you. They've built your academics, built your behavior and your missions, which are great foundations as you are beginning to go into higher levels of learning. So you keep it up and build on what you've learned. Naomba niongee kidogo juu ya walimu na kuwashukuru walimu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Hawa watoto tunawaona si kwa sababu ya nguvu zetu wenyewe, ni kwa msaada wa Mungu, lakini pia ni kwa msaada mkubwa wa walimu, kwa sababu watoto hawa wanahitaji uvumilivu, busara, lakini zaidi upendo, ili kuwaweza kuwafanya jinsi walivyo. Kwa sababu tunafahamu kwamba walimu wetu si tu kwamba wanawapa elimu, wanawapa maadili, wanawapa misingi ya maisha yao ambayo ndiyo msingi wa maisha ya elimu za juu. Pasipokuwa na msingi bora katika level hii, hata ufanye nini ukiwa elimu ya juu hauwezi kuendelea. Utapata shida, utatumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kuwafundisha, kuwalea na kuwatunza kuwa vijana tunaowafurahia leo ambao wametuonyesha umahiri wao katika burudani mbalimbali. Asanteni sana. Ndugu wazazi, nichukue fursa hii pia kuwapongeza ninyi wazazi kuchagua St. Anthony wa Padua kama shule ya kuwalea watoto wenu kielimu, kimaadili na ki-physics. I know at times mmekuwa mkifikiria kwamba pengine mnatumia fedha nyingi, pengine walimu wanawaomba michango mingi, pengine walimu wanawahitaji sana shuleni, lakini ni sehemu ya malezi, ni sehemu ya makuzi na ni sehemu ya sisi kuwapa elimu watoto wetu. Elimu kwa watoto inahitaji mchango wa mwalimu, mwanafunzi na mzazi. Na hivyo wazazi ni wajibu kutumia nafasi yetu vizuri kuwalea watoto wetu. Tusione uvivu kuja shuleni na kuulizia maendeleo ya mtoto wako. Usione uvivu kuchukua daftari la mtoto wako na kuangalia amejifunza nini. Inawezekana kwa sababu ya lugha wanayofundishia ikawa ngumu, lakini unapokaa naye ukamuuliza atakueleza. Na we muulize kwa lugha unayoifahamu, yeye atakujibu, hata kama atakujibu kwa Kiingereza. Anaona kwamba mzazi unatumia nafasi yako katika kumlea mtoto. Nimesema ninafanya kazi, inasimamia miradi yetu ya elimu, lakini pia ninasimamia fedha zetu na kusimamia sera katika maeneo tunayofanya kazi. Wiki iliyopita nilikuwa mashuleni. Wiki hii actually sio, nimerudi jana. Na nimetembelea shule karibu 7 kwa wiki hii moja. Na kitu kikubwa nilichokuwa naangalia ni ushiriki wa wazazi katika kuchangia elimu. Si kifedha hasa, lakini uwepo wao shuleni, uwepo wao kwenye kamati za shule, uwepo wao kwenye kutoa chachu kwenye elimu ya watoto wao. Na ni jambo la kufurahisha kuona kwamba hata umefika kijijini kiasi gani, wazazi wana mwamko mkubwa sana wa elimu. Hapa tunamshukuru Mungu kwamba shule imeajiri walimu wa kutosha na watoto wetu wanasoma kwenye mazingira mazuri. Shule zetu nyingi za msingi na awali vijijini zinafundishwa na nusu ya walimu ambao ni wa kujitolea, hawajaajiriwa kwa ajira rasmi, lakini ni qualified teachers, ni degree holders, ni diploma holders. Wanalipwa na nani? Wanalipwa na wazazi. Mzazi anachanga kila mwezi shilingi 1000 ili kumlipa mwalimu wa kujitolea anayefundisha mtoto katika shule ya msingi. Kwa hiyo tunaona hata tuko kwenye mazingira gani, elimu ni kitu ambacho ni cha kumkomboa mwananchi, kuikomboa familia, kulikomboa taifa. Kwa hiyo tuone wazazi tuna wajibu wa kujitolea na kufanya kazi katika shule zetu na kushiriki pamoja na wazazi. Watoto wetu wakiwa shuleni, mara nyingi tunakumbuka wazazi, walimu, lakini kuna watumishi wengi. Tuna wapishi wetu, tuna watu wanatusaidia kwenye kufanya usafi, kuna madereva, na wote wanashiriki katika kufundisha watoto kwa namna wanavyoishi, kwa namna wanavyojitolea, lakini kwa namna wanavyowalinda. Manake watoto wetu wasipokuwa kwenye mazingira salama ambayo ni safi, na yanayomlinda mtoto katika hatari yoyote, mzazi huwezi ukawa na amani na shule. Kwa hiyo tunawashukuru sana watumishi wetu wa shule zaidi ya walimu, kwa sababu na ninyi mnatekeleza nafasi ya ualimu. Tunashukuru uongozi wa St. Anton wa Padua. Tunaweza tukasema kwamba ni wajibu wenu kwa sababu mlianzisha shule, kwa hiyo mnahitaji kutekeleza. Lakini naomba kwa kipekee niweze kushukuru kwa sababu mara nyingi huwa si kazi rahisi, hasa katika kipindi tunachopita cha sasa hivi, tukiangalia hali ngumu ya maisha ambapo tunahitaji wazazi waweze kutuchangia, lakini hata pale ambapo wazazi wanaposhindwa kugharamia huduma za watoto, shule iweze kuhudumia watoto wale wenye mahitaji. Tushukuru, lakini pia niombe kwamba kama shule na uongozi tuendelee kuwaangalia wale watoto wetu ambao wanatoka kwenye mazingira magumu, ambao pengine hata uwezo wao wa kusoma ni mdogo. Tusiwaache nyuma kwa sababu ya uwezo mdogo. Tutafute namna ya kuweza kuwasaidia ili waweze kupiga hatua na kujifunza kama watoto wengine. Nimefurahi sana nilipopita darasa lile la baby class asubuhi, mwalimu akanieleza kwamba katika kufundisha mbinu wanazotumia na namna wanavyotumia pia wanaweza kuainisha watoto ambao wana uelewa mdogo au wanaweza kujifunza kwa utaratibu sana. Katika miongoni mwetu wote hatuwezi kusoma kwa spidi iliyo sawa. Watoto wengine wanasoma kwa taratibu, wengine kusoma na kuelewa lugha inachukua muda, wengine kusoma hesabu pia inachukua muda, na wengine wanaweza wasiweze kabisa. Kwa hiyo ni vizuri shule inapokuwa inazingatia namna ya kuweza kuwafundisha watoto wa aina zote, kwa sababu tunahitaji watoto wa aina zetu zote waweze kujifunza kwa zaidi. Nichukue fursa hii kuomba uongozi wa shule tuangalie namna ambazo tutaweza kuwasaidia watoto wenye ulemavu zaidi ya hawa ambao wana upungufu katika kusoma. Kuna wale ambao wasioona, kuna wale ambao wana intellectual impairment, wengi wanaachwa nyumbani. Lakini kama hawaachwi nyumbani, hawana mazingira mazuri ya kusomea, na pale wanapokwenda kwenye shule ambazo ni maalum, hasa ambapo tunasema kama kwa mfano hizi shule za private schools, it's very expensive. Wazazi wengi wanashindwa. Kwa hiyo watoto wale hawapati huduma stahiki. Niombe tuliangalie ni namna gani najua shule yetu ni changa, lakini tuone kwa namna gani tutaweza kuanza kuhudumia watoto wenye mahitaji maalum. Mwalimu mkuu akitoa hotuba yake hapa ametoa idadi ya watoto wetu wa shule nzima ambao ni 176 na 170. Wavulana 94, wasichana 76. Tuna wasichana wachache, ni kwa sababu wasichana wa eneo hili tunawapeleka sehemu nyingine au tumejaliwa kupata watoto wachache kuliko watoto wa kiume. Shule nyingi unakuta idadi ya watoto na wa kiume ni sawa, lakini naona hapa tuna wasichana pungufu. Maeneo mengine nimepita naona tuna wavulana wachache zaidi na tunapoteza wavulana wengi kusema ule kweli kwenye shule, na ni kwa sababu mbalimbali, ikiwa kipato cha familia kama sehemu kubwa. Kwa hiyo tuone hao watoto wetu wa kike, kwa nini sisi hatuko na watoto wa kike ile kama ambavyo statistics za elimu zinatuonyesha kwamba tuko sawa kwa sawa. Watoto wetu wa kike sijui tumewaacha wapi. Pia nichukue fursa hii kuomba uongozi wa shule, na Natamani kufikiri na kuamini kwamba ndicho mnachofanya, kutoa elimu endelevu kwa walimu wetu ili waweze kuwa na mbinu mpya na bora za kufundishia watoto wetu kila wanavyokuwa. Kwa sababu mazingira yetu yanabadilika, expectations pia zinabadilika, lakini ujuzi pia ni bora ukaboreshwa. Niamini kwamba tunafanya taratibu, kama sio kila mwezi, basi angalau kila kota tunatenga muda kwa ajili ya walimu wetu kupata continuous teachers professional development. It's only through this we can get the best from our kids. Kama walimu wetu watakuwa wanapata maendeleo ya kila mara. Naomba nitumie muda huu kumshukuru mkuu wa shule kwa kunichagua. Mara nyingi nimekuwa nikiombwa kushiriki kwenye graduation za shule na nimekuwa nikipata sababu nyingi na nikiomba wenzangu waniwakilishe. Na bahati nzuri hii sikuweza kuikimbia. Kwa hiyo asante sana mwalimu mkuu, asante uongozi wa shule kwa kuona kwamba ningeweza kuja kushiriki pamoja naye. Lakini pia niwashukuru sana watoto wetu ambao leo ndio wametukutanisha hapa kwa ajili ya shughuli hii ya kuwatakia matashi mema wanapoanza darasa lao la kwanza. Mkuu wa shule akitoa hotuba yake hapa alisema kwamba shule yetu inahitaji kuwa na water dispensers kwa ajili ya watoto wetu wa darasa la awali, lakini pamoja waweze kupata screen flat kwa ajili ya kuwafundishia watoto. Wazazi tunaweza tukasema kwamba kwa nini watoto wanahitaji flat screen? Watoto wanafundishwa kama tulivyoonyeshwa kwamba walimu wanatumia mbinu mbalimbali za kuwafundisha, ikiwa ni vifaa, na pia mara nyingine wanakuwa wanaonyeshwa kwa kupitia TV na vitu mbalimbali. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi vya kuweza kusaidia kufundisha watoto wetu. Lakini kwenye water dispenser ni kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli ni cha msingi, na hivyo kama wazazi tuone ni namna gani tutashiriki katika kusaidia shule na watoto wetu kupata huduma hii. Tusione kwamba kwa sababu watoto wetu wamemaliza leo basi mimi sina haja ya kuchangia. Hapana, naomba sote tushiriki, tuone kwamba ni wajibu wetu kusaidia kile kidogo tulichonacho kwa ajili ya kuwapa mazingira bora ya watoto wetu kusoma. Basi katika hilo naomba mimi binafsi niweze kuchangia na niombe wazazi kuniunga mkono kuweza kuchangia shule kupata vifaa hivyo. Binafsi mimi nitachangia shule kiasi cha shilingi milioni 2 ili kuweza kusaidia,
Safi kabisa.
na niombe basi wazazi wale ambao wataguswa waweze kuongezea. Naomba nishukuru na nimshukuru Mungu kwa nafasi hii. Niseme asante kwa kuniomba kushiriki pamoja nami, nami nimefarijika. Nashukuru sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Makofi ya nguvu na vigelegele. Mgeni rasmi